Allah atakufungulia. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, atayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Inna Allaha balighu amri, Allah ni mwenye kufikisha jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Allah kwa kila
Wallahi kwa kweli nimeshukuru sana na nimefurahi. Allah wazidishie, maana wengine tuko nawaza gisi ya tutatumika examen hatujalipa ila minerval. Nashukuru sana, Allah wazidishie.
Ndio.
Mimi nimelea mtoto wa yatima tokea ana miezi 4. Wazazi wake walifariki. Anaitwa Nibaruta Ibrahimu. Mpaka leo ana miaka 12 na anasoma darasa la 6. Kwa kweli akili ilikuwa ilinivurugika juu ya madaftari ya huyo mtoto.
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha na nashukuru sana, Allah azidi kuwazidishia kila la kheri.
Tunashukuru sana kuona wametusaidia kwa watoto wa yatima wenye tunalea. Alhamdulillah, shukrani. Tulikuwa tunawaza habari za makaye ya watoto.
Na kwa kuwa basi nilikuwa bado sijalipa masomo, hiyo pesa kiukweli naenda moja kwa moja kwenda kulipa masomo.
Alaikum salam.
Jina lako nani?
Johari.
Johari, unasoma somo la ngapi?
La nne.
Somo la ngapi?
La nne.
La nne. Unajisikia aje leo amekupa hela ya makae na masomo?
Vizuri sana.
Unashukuru? Unasikia furaha au?
Ndio.
Kwa kweli nawashauri wazazi wenzangu wenye kulea watoto wa yatima, wakati mtoto wa yatima amepata hiyo hela, ni kufanya kile kitu chenye anahitajika.
waache kula sana, wawape watu haki zao. Uislamu Burundi kuanzia mwaka 2005 mpaka leo tusingelikuwa na maskini hata mmoja, ila kwa ajili ya matumbo yetu mpaka sasa Waislamu ndio waombaji wakubwa.
Naam.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wa Nusra TV, tayari harakati za ugawaji wa sadaka kwa watoto wa mayatima wasiojiweza ndo zinaanza, na tutaendelea kukujuza mengi kama unavyofuata, lakini kwa muda huyu acha tufuate neno ambalo litakalofikishwa na ndugu yetu au msimamizi wa haya mambo ambaye ni Ndayishimiye Abdallah maarufu kama Kabanga.
Pesa kidogo kwa ajili ya maandalizi ya watoto ya masomo mwaka ujao, na mzazi utalazimika kuweka hiyo pesa, ni amana. Iwapo utaila ukakosa pesa ya kumnunulia mtoto madaftari, utaulizwa na Mungu wako. Mimi hatakuwa ananihusu, utaulizwa mzazi na Mungu wako. Maneno ambayo nimeyazungumza ni kwamba nilianza kumshukuru Allah Mola wa ulimwengu na kutaka rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake. Nikasema ama baada ya hayo, kwa kuwa asubuhi tulikuwa na kipindi cha kugawa zawadi au kufanya musabaka hapa, alhamdulillah, wale waliokuwepo hapa katika musabaka Allah ameweza kuwaruzuku katika mushafu mzima. Aliyetoka wa kwanza alipata 700,000, wa pili akapata 600,000, wa tatu akapewa 500,000. Waliyeshiriki kila mmoja akapewa franga 30,000. Ama juzu 15, wa kwanza akapata 400,000, wa pili 350,000, wa tatu 300,000, na walioshiriki wakapewa kila mmoja 15,000. Katika juzu 7.5, wa kwanza alipata 260,000, wa pili na watatu wakawa wamelingana. Wa pili angelipata 140,000, watatu akapata 240,000 wa kwanza, wa pili, watatu angepata 220,000. Tukawa tumezigawa mara mbili, walilingana katika mapointi, kila mmoja akapewa 170,000. Wale walioshiriki kila mmoja akapewa 7,500. Ama juzu 5 kuhusikana na kuwasaidia mayatima, kwa kweli idadi yao ni nyingi, na pesa ambazo tulizozipokea Baina ya kutizama musabaka na kuwapa hao watoto wa masomo hiyo pesa, kwa kweli tuliamua kuandika idadi ya watu 55, mayatima 55 ndio ambayo tuliandika. Na hawa mayatima tulioandika wanaanzia masomo ya vinyinginya mpaka university, ndio tuliandika. Tunakuombeni insha Allah watu ambao wanasoma university muwasaidie msaada wa kuwalipia masomo, tena masomo muwalipie kwa mwaka. Nikaandika sawa na franga za Saudia kwa hapa Burundi inaweza ikawa ni takriban 500,000. Ndio nimeandika nimesababu.
Kirutimana Samira, barabara ya 3 namba 46. Anasoma somo la kwanza, anasoma somo la kwanza. Ndo huyu katoto kazuri aka kamekuja kuchukua kibahasha. Naam.
Bakia hapo hapo. Sogea mbele.
Naam. Kwa hivyo tunaendelea na harakati kama kawaida. Tunamwita kijana Salum Khamis kutoka Kanyosha. Khamis, huyu Salum Khamis kutoka Kanyosha. Naam. Namba 4. Tunaendelea. Tunakwenda na bibie Samia Juma. Samia Juma, Buyenzi, barabara ya pili, namba 30. Huyo yuko darasa la kwanza. Na watano. Basi kwa kuwa nasi hayupo maskini, tunakwenda na Abdul Jabbar Ibrahim, vile vile pia ni wa barabara ya 5 namba 33 Buyenzi, anasoma matematika. Naam. Tunamwita Ndayishimiye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa hapa kwenye eneo hili barabara ya 8 namba 4 katika ghorofa hii, baada ya kufuatilia harakati ya ugawaji wa pesa ya kuwasaidia mayatima kwa ajili ya masomo, tuko na baadhi ya wanafunzi hapa ambao tutapendelea kuzungumza nao. Tuanze na huyu mdogo. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina lako nani?
Johari.
Johari. Unasoma somo la ngapi?
Laini.
Somo la ngapi?
Laini.
La nne. Unajisikia aje leo amekupa hela ya makae na masomo?
Vizuri sana.
Unashukuru? Unasikia furaha au?
Ndiyo.
Na kwa masomo unasoma vizuri?
Ndiyo.
Na unapata pointi nzuri?
Ndiyo.
Na unatarajia kuendelea mpaka umalize?
Ndiyo.
Na ukimaliza masomo unapenda uwe nani? Ufanye nini?
Mfanya kazi za kimataifa.
Haya, tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Haya. Huyu ni mtoto mdogo yuko darasa la 4 ambaye pia naye kapata kuweza kupewa msaada kidogo wa masomo. Tuko na wengine hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani dada?
Ndaize Madina.
Ndaize Madina. Wewe tumesikia umeitwa katika wale ambao wamepewa msaada hapa wa masomo, na tumesikia huko masomo ya juu ambayo ni university. Umepokea aje bahasha ambayo umepewa na unaweza kusema nini?
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha na nashukuru sana, Allah azidi kuwazidishia kila la kheri.
Ndio. Na mwaka huu ambao unasoma university ndio wa kwanza au uko mwaka wa mwisho au uko mwaka wa ngapi?
Mwaka wa pili.
Na unaona kama vinaendeka vizuri shuleni?
Ndiyo, kwa kweli alhamdulillah.
Na pia vile vile labda ukafika nyumbani mzazi akasema hapana, hiyo pesa bora ulete tufanyishe mradi, utajishikaje au utafanya nini ukifika nyumbani, labda wale ambao unaishi nao katika familia au yule ambaye anakusimamia mambo yako ndo mzazi huyo, kwa kuwa ndo mwenye uko naye, kama akikwambia unaona hiyo pesa tufanye hivi tufanye hivi, utaamua nini?
Mi kwanza kivyangu na kwa kuwa basi nilikuwa bado sijalipa masomo, hiyo pesa kiukweli naenda Moja kwa moja kwenda kulipa masomo.
Ndiyo. Kwa hivyo yani hautoichezea wala kuiharibu, utaenda kulipa masomo moja kwa moja.
Naam, inshallah.
Basi tunakutakia kheri na Mwenyezi Mungu akujalie uendelee na uweze kumaliza masomo yako na uwe na cheo au uwe na kazi iliyokuwa nzuri insha Allah.
Naam, amin.
Asalamu alaykum. Na dada, jina lako ni nani?
Waalaikum salam. Wima na Zilf.
Wima na Zilfa. Umepata na wewe bahasha hapa kwenye harakati hii. Kwanza unasoma somo la ngapi?
Mimi nasoma somo darasa la 8.
Darasa la 8. Masomo gani?
Masomo programu ya Kongo.
Unasomea programu ya Kongo. Kwa nini umependelea programu ya Kongo badala ya kusoma programu ya Burundi?
Ndio nimeona inakuwa urahisi kwangu.
Na programu ya Kongo huwa anasoma saa 8, ni kweli?
Ndio nasoma saa 8.
Haupati shida labda usingizi kwa sababu saa 8 inakuwa ni saa mtu umeshiba ugali au wagi unasinzia masomo?
Hapana. Nishazoea kwa hivi.
Uko Mrundi lakini unasoma programu ya Kongo, ni virahisi?
Ndio ni virahisi.
Na unawaambia nini watu wenye wamekupa ibahasha siku ya leo ya kukusaidia mambo ya masomo, makae na mengineyo?
Wallahi kwa kweli nimeshukuru sana na nimefurahi. Allah wazidishie. Maana wengine tuko nawaza gisi ya tutatumika examen hatujalipa ila minerval. Nashukuru sana, Allah wazidishie.
Ndio. Na hiyo pesa ikiwa utafika nyumbani wale ambao mnaishi nao wakakwambia labda ununue nguo, ununue kiatu, utafanyaje?
Hapana. Kwa gisi naona masomo siku na kulipa minerval ni vigumu, sitakubaliana nayo kabisa. Ni masomo na jamani, tuenda kulipa masomo, watu waache tuweke, tutanunua daftari, mauniforme, inshallah Mungu akituwezesha.
Inshallah. Kuna wengine ambao wanawadanganyaga wenzao, wanaambia tule Minervale. Unajua kama Minervale ukiila kuipata inakuwa ni tatizo.
Mungu aniepushe na ibilisi.
Warafiki zako wakikwambia mwende mkazile, mka enjoy, mkale ma pizza, ma ice cream, hautawasikia.
Siwezi kawasikia, Mungu aniepushe na hizo ibilisi.
Na vipi masomo, unajitahidi, mapointi, unatumika vizuri, unaelewa shuleni?
Ndio naelewa, natumika vizuri.
Na ukiona huu mwaka trimestre ya 3 ndio hivi inaisha, pointi zenye uko nazo zitakusaidia kupanda au unaona aje, umetumika aje?
Ndio nimetumika vizuri.
Na unaona utaenda la 9.
Ndio ndaenda la 9 na uhakika.
Inshallah Mungu akuwekee pesi na akujalie darasa la 9 uweze kufika na uweze kuweza konkuru ile ambayo unatumika darasa la 9.
Inshallah. Amin, nashukuru.
Na sisi tunashukuru inshallah. Hawa ni baadhi ya washiriki ambao tulikuwa nao hapa tukifuatilia katika hii harakati na jinsi gani wameweza kupewa hizo bahasha zao ambazo zitawasaidia katika vifaa vya shule pamoja na masomo. Labda tuendelee kuwatafutia wazazi, tuongee na umoja kati ya wazazi hapa ili tusikie atatuambia nini. Inshallah nifuate ili tuone kama tutampata. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Nusra TV, bado tunaendelea kuwatafutia watu kadhaa ambao tunazungumza nao na kuwauliza baadhi ya mambo. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekuona hapa kwenye gorofa hii wakiwa watu wanapewa msaada hasa watoto mayatima. Je, kuna mtoto mmekuja naye hapa ili na yeye aweze kusaidiwa?
Naam, nimekuja naye mtoto wa yatima na niko naye hapa.
Na mnawaambia nini wale ambao wametoa bahasha hizi kuwasaidia watoto? Mnawapa ujumbe gani au mnawapa neno gani?
Kwa kweli tunashukuru sana kuona wametusaidia kwa watoto wa yatima wenye tunalea. Alhamdulillah, shukrani. Tulikuwa tunawaza habari za makaye ya watoto. Kama vile mimi nimelea mtoto wa yatima tokea ana miezi 4, wazazi wake walifariki. Anaitwa Nibaruta Ibrahimu. Mpaka leo ana miaka 12 na anasoma darasa la 6. Kwa kweli akili ilikuwa ilinivurugika juu ya madaftari ya huyo mtoto. Akili ilikuwa imenivurugika kabisa. Tunashukuru wafadhili wenyewe wametutumia huyo msaada. Kwa kweli Mungu awazidishie, wazidi kutukumbuka, Kutusaidiza hao watoto wa yatima. Tunashukuru, tunashukuru kabisa sisi wazazi wenye kulea watoto wa yatima.
Kwa kweli tunashukuru na sisi mama, na pia vile vile wazazi wengi wakipata hizo hela wanaenda kuzila, wanazirangua shuka, wanazifumisha emo, wanafanya nini? Unawashauri nini wazazi wenye kula pesa za watoto za shule? Unaweza kuwashauri nini?
Kwa kweli nawashauri wazazi wenzangu wenye kulea watoto wa yatima, wakati mtoto wa yatima amepata hiyo hela, ni kufanya kile kitu chenye anahitajika. Pana kununua madaftari, pana kununua nguo uniforme, pana kununua viatu. Mtoto wa yatima akenda anapendeza kumasomo, mashallah alhamdulillah, hata we mwenyewe roho yako inafarijika. Tujitahidi tusili hizi hela kwa sababu ni hela za watoto wa yatima. Au ungekuwa na ule mtoto wa yatima, hii hela ungeipata aje? Haungeipata. Lakini tujitahidi sisi wazazi, tusikimbili kununua makanga, tusikimbili kununua vifaa vya kuvaa, tukimbilie kuwanunulia vitabu vya shule. Sawa, tukimbilie kununua vitabu vya shule vya watoto wetu wenye tunalea watoto wa yatima.
Tunashukuru sana bi mkubwa, wallahi Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tulisahau kukuuliza jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa, jina langu la Kirundi ninaitwa Sabimana Aline, jina langu la Kiswahili ninaitwa Alima Katende.
Tunashukuru bi mkubwa, wallahi Mungu akubariki na akujalie nguvu na afya za kuendelea unamlea mtoto wako huyo mtoto Ibrahimu ambaye umejikubalisha kumlea, na nina imani Mwenyezi Mungu atakusaidia insha Allah.
Allahumma amina, si wote atusaidie, tuwe pamoja.
Amin, asante. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa An Nusra TV, tulikufahamisheni kwamba tutaendelea kukuleteeni harakati mbalimbali, na kwa sasa tuko naye ustadhi wetu hapa Abdallah almaarufu kama Kabanga, ambaye ndiye msimamizi na mwendeshaji wa harakati kama hizi. Tulipenda kwanza kufahamu maandalizi musabaka na msaada kama huyu kwa watoto mayatima, fikra kama hii imeanzaje, ilikujaje?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada ya amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, kuhusikana na fikra tulivyoianzisha habari za musabaka na kutafutia madaftari mayatima, ni kwamba jambo hili tulilianza na wenzi wangu toka mwaka 2009, lakini Allah alikuwa bado hajatufungulia kwa matakwa na utashi wake Allah. Kunako mwaka huu ndio tumeipata bahati hii, na ndio mara ya kwanza tunafanyiza jambo hili musabaka huyu na hii ya kugawia watoto mayatima pesa ya ada ya shule.
Naam, na umesema kwamba mmeanza toka mwaka 2009 na leo tuko mwaka 2021. Kwa nini imekuchukueni muda mrefu sana ili kuweza kutekeleza harakati?
Kutokana na yale ambayo niliyokuwa nikiyafanyiza katika kuandika andika mabarua kwa wafadhili, nyingi zilizuiliwa, na kunako mwaka 2016 alikuja Mwarabu mpaka hapa kunitafuta, na alikuwa ameleta pesa 20,000 za dala kwa ajili ya musabaka wa Qur'ani. Na musabaka huyo, iwapo pesa hiyo ingelipatikana, wa kwanza angelipata milioni 6, ila makadara ya Allah yaliyotokea, Allah alikuwa amekwisha yapanga, hakupendelea hicho kitu kiwepo, na pesa hizo zikawa zimepitishwa njia ambayo haikujulikana.
Ndiyo. Kuna habari za kuwasaidia mayatima, kuna watu wengi ambao wanaghishi, yani wanadanganya katika usajili wa hawa watoto. Mmetumia mbinu gani ili kujua kwamba huyu ni yatima hakika na pengine huyu siye, ili muweze kuwafanyia mchujo?
Sawa na nilivyo mimi, tabia yangu, yule ambaye niliyemtuma kuwa niandikia upande wa Ndahangwa, nilimwambia amuokope Allah, asiniletee mtu ambaye yuko na mzazi akasema ni yatima. Na mimi ambaye niliandika watu wa Buyenzi, sawa na hali ambayo nayofahamu ya mji wetu, nimeandika watu aina mbili. Niliandika mayatima ambao wamekosa baba, na upande mwingine nikaandika mayatima ambao hawana wazazi wanawake.
Na wote niliwatambua kwa sababu ni mtu wa Buyenzi, huwezi kunidanganya, ukinidanganya na kulazimisha kula kiapo kama hayo unayosema ni kweli. Ndiyo maana ninamshukuru Allah kuona jambo hili nimelifaulu, na nina imani hakuna mtu atakayeweza kunidanganya kunako mambo kama vile haya.
Katika harakati yenu tumeona hapakuwa kelele, hapakuwa fujo. Tumezoea sehemu nyingi ambazo pesa inatolewa kuna kuwa lawama lawama, minongono minongono, watu wanatia kama vile fujo fujo, lakini hapa tumeona mambo yalikuwa kimya, yakaenda kwa usalama. Kitu gani mmeshakitumia, mbinu gani yani mmeitumia hivi?
Kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunako mambo ya ugawaji huwa sipati matatizo sana, kwa sababu wengi wanapowaita watu huwa wanaandika majina yao na wanatangaza. Ila upande wangu mimi ninapotaka kufanyiza jambo kama hili, kuna watu fulani ambao ninaowatafuta mimi mwenyewe ninawafahamu, naambia nitafutie vitu kadhaa, ninahitaji idadi kadhaa, na mimi natafuta huku. Ile idadi ikikamilika inakuwa tayari. Na kuto kuwepo fujo ni kwa sababu watu wote mimi ninawafahamu, na nilikwenda nawafahamisha mwenyewe, nikamwambia mtu ambaye nimeandika afiki, ambaye sikuandika asifiki. Tukienda katika mfumo huu tutaweza katika jamii yetu, lakini hii ya kwenda unatangaza tangaza hovyo ndio huwa ikileta fujo.
Unawanasihi nini wale watu ambao wanapata misaada ya mayatima, wanameza, wanapata nani hii mbalimbali, pesa mbalimbali na mambo mengine ya kuwasaidia watu mafakiri, maskini, lakini wao wanatumia? Unawapa nasaha gani? Sababu tunaona wengi miongoni mwa viongozi na wengineo huwa katika muda mchache wakiingia kwenye masala kama haya tayari wamepiga hatua kimaisha, wana majumba, wana magari na mengineyo. Sasa unawashauri nini wale ambao tabia yao ni kumegua katika haki za watu ili kujiendeleza wao binafsi?
Watu kama vile hao ninawafahamisha kwamba watambue moto wa Jahannam ndio mafikio yao iwapo hawatarudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe pata kidogo ulale mapema, usipate kingi kitakachokuja kukukosanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika jamii, mimi ninazungumza ukweli wa mambo, wale ambao wako na mashirika ya Kiislamu Burundi huwa wanakula pasenti 90, wanaohitaji wanapewa pasenti 10. Hili ndilo linalowafanyiza wengi miongoni mwetu sisi tunakuwa na maisha ya haraka, na huku misikitini tunawaambia watu msiipendi dunia, ili hali sisi hawa hawa ndio wapenda dunia. Katika Qur'ani Mungu amesema wale ambao wanakula mali za mayatima kwa kuwadhulumu, ya hakika wanakula moto ndani ya matumbo yao, na siku ya kiyama watadumbukizwa ndani ya moto uitwao Sair. Katika jambo nililolifanyiza la musabaka, watu walikuwa wameshaanza kutukana Buyenzi, matusi, ila niliwaambia insha Allah mimi ninao uhakika kwamba pesa itapatikana, na kiwango ambacho walichopewa sicho ambacho kilichokuwa kwenye karatasi. Ilikuwa wa kwanza katika musafu apate 450,000, alipewa 700,000. Wa pili alikuwa apate 400,000, alipewa 600,000. Wa tatu alikuwa apate 350,000, alipewa 500,000. Hiyo ni picha tu nzuri. Na kitu kingine kinanisikitisha, mimi nilikuwa Saudia, wa kwanza katika musafu mzima anapata 60,000 dolari, 60,000. Tanzania ndo jirani hapo, wa kwanza anapata milioni 20. Aje Burundi tushindwe? Maana yake sisi watu wa mashirika tuko wezi. Tujitahadhari, tujitahadhari, kesho Allah asiji kutuchoma. Wape watu haki yao, na wewe tafuta vya kwako, Allah atakufungulia. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, atayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Inna Allaha balighu amri, Allah ni mwenye kufikisha jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Allah kwa kila kitu amekijalia makadara yake. Nitawaambia tu wenzangu waache kula sana, wawape watu haki zao. Uislamu Burundi kuanzia mwaka 2005 mpaka leo tusingelikuwa na maskini hata mmoja, ila kwa ajili ya matumbo yetu mpaka sasa Waislamu ndio waombaji wakubwa.
Naam. Hivi kwa mtu asiyefahamu ghamibu ni unaweza ukamfahamisha kwamba ni nini akisikia ghamibu?
Sisi shirika hili tulikuwa tumeliunda, asilia yake ni shirika la mkusanyiko wa vijana wa Kiislamu nchini Burundi, na katika shirika hili tumeipata misukosuko mingi mpaka sasa tunazungumza na kupata hizi pesa za musabaka, bado kuna matatizo.
ambayo wameyaingiza watu sawa na haki ambayo tunayoitoa mbele zao. Washirika wangu akiwemo Maalim Dara Sulaiman na ndugu yangu Maalim Banzubaze Ramadhani na mwalimu wangu au ndugu yangu Chiza Idi Juma na ndugu yangu Mufti Sefu Jumanne na wengineo ambao hawakufika. Na wao walishtuka kusikia mimi ninawaita katika jambo hili, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Gamibu ilishagapotea katika dunia, ila bado tunapiganisha ili Gamibu na yao ije kuonekana katika picha nzuri. Hii ni mwanzo ambao tumeufanyiza hapa, yanayokuja huko Allah mwenyewe ndio anajua, sisi hatuna elimu ya siri.
No. Lakini katika matarajio mnatarajia katika miaka iliyokuwa mbele au miezi iliyokuwa mbele mnatarajia, kwa sababu tunazoea kuna ugawaji ikifika Dhulhijja watu wanatafuta huku na huku ili waweze kupata vichinjwa na mengineyo katika mashuruati nyingi. Je, matarajio yenu huko mbele ni yapi?
Sisi matarajio ni mengi sana ambayo tunayohitaji. Kwanza vijana ambao hawana wake kwanza waoe, wanawake ambao hawana waume ambao wametalikiwa wasaidiwe mitaji ili waweze kupata ya kulea watoto zao bila kuombaomba. Waadhini, walimu wa dini, maimamu ndio watu ambao wana matatizo katika hii nchi. Mwalimu wa dini anapokea franga 30,000, anapanga nyumba 70,000. Na mashekhe wamejaa Burundi, wanakula wako na magari na manyumba, hawawasaidii walimu. Kumbe sisi tumekuja kupigana na jambo hili. Na jambo limoja nakumbuka, kuna mmoja katika mashekhe alipewa karatasi zangu, karatasi za shirika la Gamibu Tanzania nani Uganda, pelekea Ndayishimiye Abdalla wajaze hivi vitu. Kitu alichonambia, ukijaza hapa usijazi mambo ya kuomba msaada wa walimu wala misabaka ya Qur'ani, wewe omba mashine za kushona. Nilipotizama hii nikaona kwamba hapa tumeshaziwiliwa. Na siri ambayo nilikuwa nayo kifuani, wiki tatu zinakwisha, nilizungumza na Mwarabu wa Wizara ya Mambo ya Dini Saudia, akanambia tuliona barua yenu, ila pesa hizo mnazozitaka kuna mtu ambaye tunawatumeni namba yake hiyo, nenda ukamtafute huyo mtu, akiwakubalia tutawapa. Nilipotizama jina la huyo mtu nikaona kwamba huyo mtu hana khairi na jamii yetu, nikawa nimejikalia kimya, lakini Allah akawa ametuletea kwa njia ambayo sikuwa nategemea.
Hakika tunasikia kwamba Ghamibu ina matarajio makubwa na ina mengi ambayo inayoyaandaa. Sisi tunakusapotini na tunasema bila shaka chombo chetu hiki ya Nusra TV kitakuwa pamoja na nyinyi bega kwa bega ili kuhakikisha hali kama hiyo ya mabilali na maimamu, walimu wa madrasa wanakuwa na hali nzuri na hali zao zinabadilika. Kwa kweli tunatoa shukrani na tunatoa sapoti kubwa sana katika harakati ambazo mmezitekeleza inshallah.
Upande wangu ninashukuru sawa na ndugu zangu ambao tumeshirikiana nao, na wao pia wana malengo mazuri na jamii, ila bado tunabanwa. Watapotuacha na tukapata ruhusa kwa njia zingine huko, insha Allah, mimi upande wangu ninaamini kwamba hakuna kitakachoharibika. Hayo yote tutatafuta njia nyingi za kupita, na Allah kwenye nia hapakosi njia. Nasi tunakushukuruni Nusra TV ambayo inaongozwa na ndugu yangu Hakizimana Musa Pedaya. Mnakaribishwa.
Hapana, mimi sio kiongozi, lakini sio vibaya inshallah.
Haina shida.
Ni mmoja miongoni mwa washiriki yani.
Haina shida inshallah. Mimi nimekuona wewe hapa, ndio maana nimesema kiongozi. Almuhimu kubwa tu tudhaniane kheri, na wale ambao wako na haribu jamii, Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza na wao katika usawa, wape watu haki yao inshallah.
Inshallah, kwa kweli mimi nazitoa shukurani kwa ndugu yangu Kabanga, japokuwa ameniita kwamba ni kiongozi, lakini nimfahamishe tu kwamba viongozi wapo, walillahi alhamdu, wako ndugu zetu ambao wako nje huko Ufaransa na kwingineko, na wengineo tuko nao hapa Burundi ambao wanahusika na TV yetu ya Nusra TV, TV ya Waislam, TV ya kutetea haki za wanyonge, wajane, maskini na wengineo, kufikisha sauti zao mbali ili wapate haki zao. Mpenzi mtazamaji, mimi nitaishia hapa, harakati yetu ya leo inamalizika kabisa, na kukumbusha subscribe, like, share, comment.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي